Kuna huyu kijana kwa hapa anaitwa Brian, na vile tunabonga saa hizi Brian hajulikani penye yako ama hata kama ako alive ama amededi. So huyu Brian alishikwa na makarao wa KWS date 18 hii mwezi Januari akiwa pale hivyo akifanya illegal fishing. Sasa vile walimshika si wakampeleka Lake Nakuru National Park, huko hivyo ndani kuna kwanga na stenje. But sasa huyu Bazenga wakati alifika huko hivyo, kabla waandike OB na hizo vitu zote, juu vile tunabonga hata hakuna OB. Before waandike OB akasema anataka kukojoa. Sasa penye alienda ati kukojoa ndio makarao anasema aliyepea hapo hivyo. Bundles tunashika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia poster vizuri, unaweza buy hata na kwa jahazi ya pesa yoyote. Kuna offers zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori, reach out kwa hiyo namba iko na poster, but the offers zina come automatic ukishanunua. So saa hizi sasa kuna makarao sita wenye wamekuwa arraigned in court, sasa wenye wako in relation to hiyo shughuli yote. Kumbe hao makarao wote vile naona wanafanya, wanapoint hiyo kesi wanaekelea driver, wanasema that driver anaitwa Sudi, I think kitu Abd, kitu sijasikia hiyo jina, but ingine ni Sudi, ati yeye ndio mwenye alipatiwa hiyo task ya kupeleka huyu jamaa kwenda kukojoa, then ghafla bin vu jamaa hapatikani, jamaa ameenda. Na sasa unasikia kutoka ile time yenye alienda hivyo, huyo jamaa hapatikani kabisa, hapatikani. Tenje zake mbili, moja ilipatikana imezimwa karibu na State House ya Nakuru, then hiyo ingine ikapatikana almost kitu kama 5 hours later imezimwa kamtaa kengine hapo hivyo mbele. Na sasa swali kubwa yenye inaweza kujia hapa hivi ni huyu jamaa inaweza kuwa alienda wapi? Assuming tuseme ako alive, juu either ako alive ama ako dead. Assuming ako alive, anaweza kuwa alihepa na akazima simu na akatoroka kabisa ndio asiwahi traceiwa. But really hapana. Na assuming ako dead, like point ya kumada inaweza kuwa ni gani? Na ukipata msee akifanya tu illegal fishing, ni umpeleke hapo hivyo tu ndani akaestenje siku mbili tatu, mumsalimie salimie, alafu atoke aendelee na shughuli zake. Juu like hakuna point yote ya kumada. So sasa huyo area DCI wa huko, huyo area mbigi huko hivyo anasema ati hao makarao sita wameitishwa tenje zao, zile marekodi zenye ziko hapo hivyo zitolewe, zitrakiwe, ziangaliwe kama penye hizo tenje za uboy ziko by the time zinazima, kama za huyu jamaa, kama za makarao pia zilikuwa hapo hivyo karibu na wao. So itakuwa kesi interesting bana kuangalia vile ina turn out. Sababu hata familia naona inasema sasa inadai tu huyo mtu either alive ama dead vile tu wako. Juu unacheki kutoka siku 18, kutoka hiyo siku alishikwa siku 18, so tunaona hata date 19 ama 20 angepresentiwa kwa koti. So kama leo sasa huyo DCI huko hivyo ametokelezea kwa koti bila huyo bazenga, wanga mbaya. Sasa wewe ukiangalia Brian anaweza kuwa alienda wapi ama nini inaweza kuwa ilimfanyikia. Na pia naweza dai sana kuomba wa mainstream bana. Hii kesi muipige hivyo na nguvu mainstream mpaka ifike mwisho ndio tujue Brian ako ama hayuko. Isifike kama wiki zingine mbili hivi alafu ikuishapotea tuko tushaanza kesi nyingine. Kuna huyu kijana kwa hapa anaitwa Brian, na vile tunabonga saa hizi Brian hajulikani penye yako ama hata kama ako alive ama amededi. So huyu Brian alishikwa na makarao wa KWS date 18 hii mwezi Januari akiwa